Watoto. Hakika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamimina wote Roho wangu.
Tazama anakuja kuhani,
kuhani mkuu.
Alama na ishara ya pendo.
Chunga kondoo.
Chunga kondoo. Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko.
Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni takaswa. Upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi. Kuhani mkuu. Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Sakramenti ambazo zinamwingiza mtu katika Ukristo nazo ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Pia kuna sakramenti ambazo zinamtia mtu alama isiyofutika ambazo pia hutolewa mara moja ambazo ni ubatizo, kipaimara na daraja takatifu la upadre.
Ubatizo ni sakramenti inayotuwezesha kuzaliwa kwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Kuna namna tatu za ubatizo. Ubatizo wa maji, yaani toba, ndiyo sakramenti.
Ubatizo wa damu, yaani kifo cha ushahidi.
Sakramenti inayotuletea Roho Mtakatifu na mapaji yake ili kutufanya Wakristo imara na askari hodari wa Yesu Kristo, hata tuweze kushuhudia imani yetu kwa maneno na matendo. Amina.
Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mwili na damu ya Yesu Kristo, Mungu mtu katika maumbo ya mkate na divai. Pia Ekaristi Takatifu iliwekwa siku ya Alhamisi Kuu jioni.
Sakramenti ya kitubio au upatanisho ni sakramenti inayotuondolea dhambi tulizozitenda baada ya ubatizo. Yesu aliweka sakramenti ya kitubio siku baada ya kufufuka kwake, na kwa maneno haya: pokeeni muhuri wa Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Upako Mtakatifu wa wagonjwa ni sakramenti inayotolewa kwa wanaoelemewa na ugonjwa au uzee ili kupata neema ya pekee na faraja rohoni mwao, ikiwa ni vyema waweze kuponya, ikiwa ni vyema kwa wokovu wao. Asanteni.
Daraja kwa mwanaume Mkatoliki uwezo mtakatifu ili awahubirie na kuwafundisha rasmi, awaongoze na kuwapa baraka.
Pia sakramenti ya daraja takatifu inaleta uwezo wa kipadri na alama isiyofutika. Nani anaweza kupewa daraja takatifu? Askofu tu anaweza kupewa daraja takatifu. Kuna ngazi tatu za daraja takatifu ambazo ni ushemasi, upadri na uaskofu.
Ndoa, sakramenti ya ndoa. Ndoa ni sakramenti ya mapatano ya watu wawili, mume mmoja na mke mmoja. Ndoa ya Kikatoliki ni sakramenti ya mapatano ya watu wawili, mume mmoja na mke mmoja, kadiri ya sheria za Kanisa Katoliki. Ndoa imewekwa na Mungu mwenyewe na Yesu Kristo ameinua na kuifanya sakramenti. Ndoa ina mambo makuu matatu. Moja, yaani mume mmoja na mke mmoja. Uhalali, yaani kufungwa mbele ya padri na kadiri ya sheria za Kanisa Katoliki.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Gaspar Peter, ni mwenyekiti wa halmashauri walei parokia hii ya Bikira Maria wa Fatima. Leo kwa namna pekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kutujalia uhai na kufikisha siku hii ya leo ambayo kwa parokia yetu imekuwa ni siku ya kipekee sana kwa mambo makuu mawili. Kwanza, kutembea Baba Askofu msaidizi Hendry Mchamungu ambaye amekuja kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wapatao 117 ambao wameimarisha kiroho, na tunashukuru wameweza kufanya tukio hilo kwa misa takatifu, na vijana wetu wamefurahi na kuridhika na kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yametokea kwa ajili yao. Lakini pili, ni siku ambayo parokia yetu ya Bikira Maria Fatima Bangulo inafikisha mwaka mmoja tangu kutangazwa kwa parokia. Mwaka jana siku kama ya leo na mwezi kama wa leo, Baba Askofu Mkuu alitangaza parokia yetu kuwa parokia kamili na kuiweka chini ya Mama Bikira Maria wa Fatima, na leo tunakumbuka mwaka mmoja tangu tuweze kutangaza kuwa parokia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu Kwa matukio makubwa mawili imekuwa ni siku ya furaha sana kwetu, na tunamshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu ndani ya mwaka huu mmoja tangu kwa parokia Mwenyezi Mungu amejaliwa kufanya mambo mengi mazuri makubwa, ikiwa ni pamoja na kujenga na kukamilisha nyumba ya paroko, na tunashukuru Mungu leo amesimikwa rasmi paroko wetu wa pili baada ya yule wa kwanza kuhamishwa mwezi wa 11 mwaka jana mwishoni. Kwa leo Baba Askofu msaidizi Baba Mchamungu amesimika paroko wetu na kuwa paroko wa pili katika parokia hii. Yote yamekuwa ni heri kwetu na tunamshukuru Mungu na tunazidi kumwomba neema zake na baraka zake ili aweze kutujalia tuweze kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea katika kuendeleza parokia yetu kiroho na kimwili. Kwa hayo machache, nawakaribisha sana na naomba waumini wenzangu mtuendelee kutuombea kwa Mungu ili tuweze kufikia malengo na hasa kutangaza imani ya kanisa letu lililo moja takatifu Katoliki na la mitume. Tumsifu Yesu Kristu. Asante sana.
Naitwa Katekista Ana Ndimo, natokea parokia Bikira Maria wa Fatima Bangulo. Kwa ujumla, napenda nimshukuru Mungu kwa zawadi hii ya maisha, zaidi sana kwa kutuvusha mwaka huu. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa mengi ametutendea mwaka 2025, na sasa tuko siku chache tangu tuanze mwezi huu wa kwanza mwaka 2026. La pekee ninapenda pia nimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa vijana wetu 117 ambao wamepata sakramenti ya kipaimara. Ninamshukuru sana Baba Askofu kuja na kuwapatia watoto wetu sakramenti hiyo. Kwa nini ninashukuru? Kwa sababu ukiangalia kipindi hiki vijana wengi hawapendi kuingia kwenye sakramenti, na hata wale wanaoingia kwenye sakramenti utakuta baada ya muda mfupi wanapotea na kujiingiza kwenye maisha ya kidunia. Lakini katika parokia yetu kuna mkakati ambao upo, vijana wamepokea leo sakramenti ya kipaimara, lakini tutaendelea nao na mafundisho kila siku Jumamosi asubuhi tutakuwa tunafundishana katekesi hapo. Lakini pia tuna mpango uliokuwa mzuri zaidi hata kwa wazazi, kwa sababu wanasema mtoto unavyomuona leo ndio maisha ambayo anaishi na wazazi wake nyumbani. Kwa maana hiyo, ukikutana na mtoto ambaye hapendi kushiriki mambo ya kanisa, ujue na mzazi pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna mkakati mwingine kwa ajili ya wazazi. Tutaanza mkakati nao kwa ajili ya kujifunza katekesi kila siku ya Jumamosi, nao tutakuja hapa, tutakuwa tunafundishana masuala ya katekesi. Zaidi sana pia napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba paroko wetu Titus Ngapemba ambaye leo amesimikwa rasmi kuwa paroko katika parokia yetu. Yote kwa yote tunamshukuru zaidi Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa sababu nafikiri yeye ndo ameipanga hii siku na hatimaye imefikia. Tunazidi kumwomba Mungu ampe maisha marefu yenye baraka na amani tena. Sina mengi zaidi, tuzidi kumtukuza Mungu katika kila jambo, tumtegemee Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Bangila, mwenyekiti wa WAWATA parokia ya Bikira Maria wa Fatima Bangulo. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuwahamasisha na kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo la kipaimara kwa watoto wetu 117 waliobarikiwa leo wakapata kipaimara. Tunamshukuru Mungu kwa kutuvusha 2025 tunapoanza mwaka 2026 leo ikiwa tarehe 4, pia ikiwa ni siku ya kumbukizi ya mwaka mmoja wa parokia yetu toka itangazwe kuwa parokia kamili.
Ni ipi awekeni ipi mawili, siatoe hapa, yatoke angalau sehemu chache. Kani beba hili, beba ni shamba.
Tunamshukuru Mungu, lakini tunachoomba zaidi ni malezi ya watoto wetu. Malezi yanaanzia nyumbani, tuweze kuwaelekeza watoto wetu na tuwahimize kwa wingi waweze kushiriki jumuiya pamoja na baba paroko siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi.
Hebu nyie watoto tulieni, mnaelewa?
Nawaomba wazazi wenzangu kuwahimiza watoto wetu waweze kushiriki, walee watoto.
Mjue hata saizi mnaweza mkachapwa.
Malezi yanaanzia nyumbani katika familia.
Haya, tulieni
Lakini kwa WAWATA wenzangu, ujumbe ninaowapa 2026 tuweze kushikamana na tuweze
wote, mmepata.
Juisi na bites hizo.
Tunapojiandaa na ujenzi wa kanisa letu.
Wote. Haya sasa tutulie.
Naomba tushirikiane, tutiane moyo na tuweze kutekeleza majukumu yetu kama kanisa linavyotutegemea.
Tutulie, naomba hiyo maji. Naomba maji.
Kwa upendo wa Kristu tumikie na kuwajibika.
Kwa majina ninaitwa Livinus Boniface Mbusho, ni mwenyekiti msaidizi wa UWAKA parokia ya Bangulo. Kwa niaba ya kamati tendaji ya UWAKA na kwa niaba ya mwenyekiti tunapongeza kwa kufikia mwaka 2026 na kwa kupata kipaimara ya kwanza katika parokia yetu tukiwa na mwaka mmoja. Hii ni mafanikio makubwa sana kwetu kama parokia, lakini ni mafanikio makubwa kama UWAKA kwa sababu sisi ndo nguzo imara na nguzo imara ndio imezaa kipaimara hiki. Awali yote naomba nitoe shukrani za dhati kwa Baba Paroko, Baba Ngapemba, kwanza kwa kusimikwa rasmi, lakini kwa kazi nzuri ambayo anafanya, kwa kutuonesha ushirikiano mzuri sana ambao anaofanya na kuleta tija katika parokia yetu. Mbili, ni wapongeze makatekista na wote ambao wanashiriki katika njia moja ama nyingine kuandaa vijana wetu na kuwafanya kama walivyo leo. Tatu, naomba niendelee kuwatia moyo wanawaka wenzangu kwamba tuna kazi kubwa, lakini kazi yenyewe ukiwa na moyo kazi ni ndogo. Naamini kwa nguvu tulionayo, kwa hali tulionayo, kwa umakini tulionao, hali tulizonazo, UWAKA ya Bangulo ni UWAKA ambayo ina nguvu na UWAKA ambayo italeta tija na italeta matumaini makubwa kwa maendeleo na uhai wa kanisa letu. Baada ya kusema hayo, ninaomba nichukue nafasi hii kuasa jambo moja kwamba watoto hawa wametoka kwenye mikono ya makatekista, wamerudi nyumbani kwenye familia zetu, basi tuweze kuwalea kwa misingi ambayo tumewekwa kama mtoto Yesu alivyolelewa na mama Bikira Maria na mtoto na baba mlishi Mtakatifu Yosefu, ili basi tuweze kupata kizazi kizuri katika hao ambao wamepata kipaimara leo, tupate mito mizuri ya ndoa, tupate vipaimara, tupate mapadre, tupate makatekista humo humo, tupate mito mbalimbali ambayo itasaidia kusogeza imani mbele na kusogeza kanisa mbele. Naamini kwa haya, kwa hali iliyopo Bangulo, haya yote yatawezekana na haya yote yatafanyika kwa moyo mkunjufu na kwa imani kubwa. Tumsifu Yesu Kristu. UWAKA nguzo imara na hekalu la Bwana. Asante sana.
Katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamimina wote Roho wangu, watoto wenu, watoto wenu, watoto wenu, watoto wenu, watoto wenu, waume kwa wake, watautangaza ujumbe wangu. Watoto wenu, watoto wenu, watoto wake, watoto wenu, watoto wenu, waume kwa wake, watautangaza ujumbe wangu. Vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto.